Okay, shukrani kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe kupitia katika YouTube channel yetu. Hapa nazungumzia Richsports, ni chimbo nambari 1 la kimichezo, lakini pia cha msingi na cha kukusii zidi tu kusubscribe kwa wewe ambao huja subscribe, lakini pia na kusii na kuhimiza habari hizi huwezi zipata sehemu yoyote tu, bali ni chimbo nambari 1 la kimichezo. Hapa nazungumzia Rich Media. Mimi naitwa Richard Sanga. Sasa leo tupo na story ambayo inazidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii, huko msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara amejaribu kuliingilia kati ili swala na kujaribu kutoa ufafanuzi ambao umezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ni swala gani hilo? Ungana na mimi au sio? Sasa leo story imezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, huku timu ya Simba imesaini dili la bilioni 26.1 ambapo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kampuni nzito hapa Tanzania, hapa nazungumzia MBet, lakini pia huku watani wa jadi hapa nazungumzia Yanga, ambapo chini ya rais wao anamzungumzia Engineer Hersi, wenyewe wamesaini dili la bilioni 12 ambapo wamesaini na SportPesa, ambapo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Tukumbuka kabisa SportPesa ilikuwa maeneo ya Simba, lakini pia sasa hivi imeamua ihamie Yanga, na mambo yanazidi kuwa mkanganyiko, ushindani umekuwa mkubwa sana na mizani imekuwa mikubwa, huku Simba wamesaini bilioni 26, lakini pia Yanga wamesaini bilioni 12. So imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Wengine wamesema kwamba Simba inaonekana timu tajiri, Yanga inaonekana timu maskini. So maneno yamekuwa mengi. Twende mbele turudi nyuma. Kumbuka msanii ambaye analipwa hela nzito sasa hivi Tanzania, hapa namzungumzia Stephenazizki. Kijana huyu ni raia wa Burkina Faso, ambapo analipa milioni 23 kila mwisho wa mwezi. Kwa maana mwezi wa kwanza ikifika mwisho wa mwezi basi anakamata dili lake la bilioni 20 na of course milioni 23. Sasa fikiria kati ya mwezi wa kwanza mpaka wa 12, katika hizo milioni 23 ana kizi vigezo gani na atakuwa na hela gani? Kumbuka ndo mchezaji pekee analipwa hela nyingi kweli kweli. Sasa twende katika story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga. Kumbuka sasa hivi ndio hivyo, yupo kimya, lakini pia bado anazidi kukiumbisha. Yeye kama msemaji anahakikisha kwamba anaitetea timu ya Yanga inaenda kuwa safi kabisa. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, huku baba yake mzazi Manara Sunday Manara anajiita Kompyuta. Majina yapo mengi sana. Sasa sisi tunazidi kukujuza sana kupitia hapa katika chimbo nambari 1 la masuala mazima ya kispoti. Sasa story kubwa ambayo imezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, Hajimanara amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kuliwakilisha ile hapa na limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Amepost hiyo picha kama ndivyo ambavyo unaona, wakiwa washiriki wameshika ile t-shirt ambayo limeandikwa bilioni 26.1 ambapo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa sababu hiyo issue ilifanyika Lotana, yani kwa maana nazungumzia jukwaa la Lotana, lakini pia Selena nawe na issue nyingine ilifanyika mitaa Jangwani, ambapo wenyewe Yanga wamesaini bilioni 12 chini ya mdhamini wao mkubwa hapa namzungumzia SportPesa. Kupitia katika ukurasa sasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Hajimanara, ameliwakilisha ile hapa, lakini pia akasindikiza na maneno haya akasema ile bongo nuksi sana toka Tisha Balala hadi 26. Akatuma kama kulia akasema makolo shikamoo, akatuma kama emoji kama ya kutoa ulimi, akasema sifuri nayo ni namba, ukiongeza inakuwa tu. Akasema NB, akasema kama akaweka tusi fulani, akasema wana moto wao special kiama sio kwa hizi chupli. Akatuma kama emoji ya kutoa ulimi, akasema beauty beauty. Ndio sasa hivi ndio kauli mbiu ya Yanga, beauty beauty so soon as possible. Mambo yatakuwa makubwa sana katika masuala mazima ya Mwananchi Day. Na leo wametambulishwa baadhi ya wasanii ambao watahakikisha kwamba wanaenda kutumbuiza, kama Mr Blue, ikiwemo Madi, wengi kana Mzee Bwaxi. So wengi wataenda kuhakikisha kwamba mambo yamekaa mazuri kweli kweli. Turejee nyuma of course katika masuala mazima timu hii nzima ya Yanga. Msemaji wa klabu ya Yanga yupo bench kidogo kwa sababu kutokana na tafulani ambazo zimesemekana wazi kwamba na issue yake kufungiwa katika masuala mazima kutangaza mpira, kwamba na faini ni ya milioni 22, lakini pia kifungo cha kama miaka miwili na kusubiri mwaka unaokuja. Kwa mfano mwaka huu ni 2022, basi kujua kwamba 2026 atakuwa yuko huru au 2025 atakuwa yuko huru na atakuwa anazidi kutangaza mpira wake.
Na kwa stori za chini inasemekana kwamba wamefanya hivi kwa sababu kumkomoa tu, kwa sababu inaonekana sana Hajimanara ni muongeaji sana, so wamejaribu kufanya hivyo. Lakini pia upande mwingine wanasema kwamba Hajimanara ameshakwisha kulipiwa hiyo hela ya kwa maana milioni 20 ameshakwisha GSM kuitoa, lakini pia ndio hivyo. Ni story tu za chini ambazo zimejaribu kuhapia katika mitandao ya kijamii, lakini pia sisi tunazidi kukujuza hapa kupitia chimbo nambari 1 la kimichezo. Hapa nazungumzia Rich Media. Umeona? Sasa ukijaribu kuhakikisha kwamba leo ndugu zetu Simba wameshasaini dili la bilioni 26, lakini pia Yanga nao wamesaini dili la bilioni 12. Mkanganyiko umekuwa mkubwa, lakini pia Hajimanara amesema kwamba wameongeza tu sifuri, kumbe bwana sio bilioni 26. Inasemekana kwamba ni hela ndogo tu za kawaida, lakini pia wenye Simba wamejiongezea kuonekana wakubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu huku Yanga wamesaini bilioni 12 na ikasemekana kwamba Yanga ndio itakuwa imesaini dili la hela nyingi kupita mechi zote za hapa Tanzania. Sasa umeona bana, imezua mzozo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu watani wa jadi hapa nazungumzia Simba Sports Club wamesaini dili la bilioni 26, ambapo imekuwa kama mkanganyiko kidogo, huku Yanga wamesaini dili la bilioni 12. So mizani imekuwa ya hapa na pale, wengine wamependa kuzungumzia. Ndio maana Hajimanara hakutaka kukaa chini, akajaribu kulizungumzia ile hapa kupitia katika mitandao yake ya kijamii. Lakini pia comment za wadau hizi hapa. Comment ya dau ningependa kukusomea hapa. Huyu anaitwa Official GB86 akasema unaongeaga ujinga ujinga, hata kwenye ukweli unahitaji kupindisha. Bora waziri akukazie hivyo hivyo na usifunguliwe mpaka umalize kifungo chako na milioni 20 ulipe. Wewe si mjuaji, dawa ya mjinga ni kuumia. Mwingine Gabi Maproduct 71 akasema ona story, kwa maana una story brother, pambana na hali yako. Mwingine Aleni Gobu Donga akasema unataka kurudi ila utaanzia wapi? Mwingine Amidi Jobe Jode Boss akasema hakuna watu wajinga kama mashabiki wa Makolo, eti wanaamini kabisa wakati hata saini hakuna. Bwana, kumbe saini hawajasaini bwana. So imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ili swala limekuwa limezua gumzo sana kwa sababu ndugu zetu Simba leo hatujaona wakiwa wamesaini, lakini pia Yanga walishakwisha kusaini dili kubwa na tuliona pale live of course nazokumbuka. Sasa kwa mkanganyiko umekuwa mkubwa sana, na ushabiki amejaribu kuzungumza kusema hakuna watu wajinga kama mashabiki wa Makolo, eti wanaamini kabisa wakati hata saini hakuna. Bwana, ile swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa watu wamezidi kujiuliza mambo yapoje, mambo yanazidi kuaje. Sisi tumekuzidi kujuza kupitia hapa chimbo nambari 1 la masuala mazima ya kimichezo, nazungumzia Richsports na Hajimanara amejaribu kufafanua the way ilivyo katika mitandao ya kijamii. Wengine wametaka kuuliza kwa nini imekuwa hivi. Sasa sisi tumezidi kukujuza na kukufafanua, kumbe ili dili bwana hajaangusha saini. Manara kaamua awatukane. Manara kaamua awatukane, warushe dongo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Sisi tumezidi kujuza. Mimi naitwa Richard Sanga. Cha msingi ninachokusii usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia ukisubscribe pale utakuwa umetisha zaidi ukijaribu kubonyeza maneno mekundu. Chao, tukutane muda mwingine tena. Nadhani tutakuwa uko shwari kabisa. Bye.